Mama awatupa wanawe watatu mto Nzoia kabla ya kujirusha. Mama huyo aliwatupa malaika wake ndani ya mto Nzoia katika eneo la Mikua mwendo wa saa 3 usiku kabla ya kujirusha. Aliwatupa watoto hao mtoni mmoja baada ya mwingine, lakini mmoja wa mtoto hao alikuwa na bahati ya mtende kunusurika kifo. Msichana huyo alisimulia kuwa mama yake aliwaomba waandamane naye dukani, lakini mambo yalikeuka. Hali ya simanzi na sintofahamu imegubika kijiji cha Luyekhe, kaunti ya Kakamega, baada ya mama mjamzito kuwatupa watoto wake watatu mtoni kabla ya kujirusha. Winnie Kulangwa mwenye miaka 24 aliwatupa malaika wake ndani ya mto Nzoia katika eneo la Mikua mwendo wa saa 3 usiku mnamo Jumapili Julai tarehe 6. Hata hivyo, mmoja wa watoto hao alikuwa na bahati ya mtende kunusurika kifo huku shughuli za kusaka miili ya Kulangwa na wanawe wengine zikiendelea. Mama huyo anadaiwa kuwapeleka watoto hao kwenye daraja ya Nzoia na kuwarusha ndani ya mto huo mmoja baada ya mwingine, lakini binti yake ya kwanza ndiye alinusurika. Joseph Chom ambaye alimchukua mtoto huyo alisema alimsikia mtoto akilia na mwangaza wa tochi ukitokea kwenye daraja, na baada ya mtoto huyo kumsimulia yaliyojiri, alimfahamisha chifu wa eneo hilo kabla ya kupiga ripoti kwa polisi. Martin Anyonge ambaye ni afisa wa shirika la Msalaba Mwekundu eneo hilo alisema kumekuwa na changamoto ya kupoa miili hiyo mintarafu ya mto huo kufura. Habari ya leo ulisisimuliwa na Bwana Ahmed Muhammad Ali kutoka televisheni kuu la DR Alii TV. Je, unayo taarifa ya kusisimua ambaye ungependa nisisimue? Tafadhali wasiliana nami kupitia mitandao Facebook Dr. Ali bin Ali Muhammad. Habari za ulimwengu, matukio ya Afrika, matukio ya kisiasa, michezo, masuala ya jamii unaweza pata katika televisheni kuu la DR Alii TV, na mimi ni mwanahabari wenu Ahmed Muhammad Ali.